Pengine wale wengine walinitangulia wangesamehewa. Mwingine angesema sikuwa na elimu ya kutosha, mwingine angesema nilikuwa mzee, mwingine angesema sikuelewa sana. Lakini mimi nitasema nini? I have no reason. Niko na experience ya kutosha. Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana. Si mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno. Ama namna gani? Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Mimi, si ndio? Mimi ni mtu naelewa. Mimi nimezaliwa huko mashinani. Sasa shida ya Kenya mimi naelewa. Sasa mimi nitasema nimekosa kufanya hii kazi kwa sababu gani? I have no reason. I don't have an excuse. So I have to do the difficult job. Hii kazi yote ambayo mimi nafanya kazi ngumu ni kwa sababu there has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. So I must do it. I must do all the difficult things that must be done in this country. Ama namna gani, my friends? Yes. So others could have had excuses. I don't have. And that is why I have taken on all the difficult assignments, because there comes a time in a nation when we have to do what we must do to transform and change our nation. Ni mnanielewa? So I have combined all my predecessors. I have the courage of Jomo. I have the understanding of Moi. I have the education of Kibaki. And I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation, from transforming our agriculture, stabilizing our economy, transforming our health provision, transforming our infrastructure development. That is the assignment that I have, and I must do it. Tunaelewana jameni? Mi naomba mniombee na mnisaidie. Hii Kenya tubadilishe. Haiwezi kubadilika kwa njia nyingine. Hii Kenya lazima tuibadilishe na mpango. Ndio unaona wengine wanajaribu kunipigia makelele, lakini makelele hiyo haini. I don't have time for that. Tupange hii nchi, Kenya isonge mbele. Hawa wabunge wanajua wamepitisha pesa 13 billion Kenya shillings ya kutibu wa Kenya kwa ile inaitwa primary health care. Tumeweka pesa vile vile 8 billion ya mambo ya emergencies. Nyinyi mnanielewa? So nikiongea na watu wa Tharaka Nithi leo, nataka pia niongee na watu wa Kenya wote kwamba tumeweka pesa ya serikali kwa budget shilingi bilioni 21 ya matibabu ya Wakenya. Kila Mkenya aende kwa health center, aende kwa dispensary, aende kwa level 4, ile outpatient yote utatibiwa, utapatiwa dawa na usilipe chochote kwa sababu serikali ya Kenya itakulipia. That is the commitment I made to the people of Kenya. And I am going to keep that commitment. Mimi nataka nipatie ilani. I am sending a warning to facilities in our counties that still charge citizens in our dispensaries and our health centers and our level 4 facilities for outpatient, those who are still charging Kenyans for these government-paid facilities will have themselves to blame because we will go after them. Tunaelewana jameni? Huyu Muthomi Njuki, gavana wenu, ndio chairman wa mambo ya afya kwa Council of Governors.
Mimi nakutuma, my brother Onesmus Muthomi Njuki, tafadhali waambie ndugu zako magavana, dispensary, health center, level 4, primary health, pesa italipwa na serikali ya Kenya, wananchi wasilipishwe. Leo waziri ambaye anahusika na mambo ya afya Bwana Duale anaanzisha ile biometric identification of Kenyans. Today, leo tarehe 4, Wizara ya Afya inaanzisha rasmi kwa level 4, level 5, level 6 biometric identification of citizens who are going to seek for treatment, so that we can positively identify every citizen and we can get rid of fraud and fake claims that have threatened our healthcare system for far too long. Tukimaliza sasa, hiyo ndio awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutaenda kwa level 3 and level 2. Alafu sasa tutawafungia wakora wote nje. Ile pesa tutakuwa tunalipa every facility, tutakuwa tunalipa pesa ambayo wametumia kutibu Wakenya. Sasa ukienda pale kama Mkenya, utakuwa na kitambulisho yako na kwa fingerprints utaweka pale, utafinya fingerprint, tutajua wewe ni fulani. Halafu tutakutibu na hakuna mtu tena atatuibia pesa, kwa sababu ile NHIF ilikuwa na matatizo makubwa sana ya wizi. Mnanielewa? Ile NHIF ilikuwa na wizi. Ndio wakati tulikuwa tunafunga NHIF ilikuwa na madeni ya shilingi bilioni 30 ambayo ilikuwa inaongezeka kila mwezi. Hospitali zingine, kwanza moja ilikuwa kwetu huko Eldoret. Hospitali ilikuwa na madaktari wachache na accountants wengi, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni kuibia NHIF. Unakuta ati hiyo kwa hiyo hospitali ilikuwa hapo wamefanya surgery ya mguu ya mtu mmoja mara 10. Wanadai tumekata mguu ya huyu, tunawalipa. Wanaleta tena ingine, tumekata mguu ya huyu fulani, mpaka ukauliza, unajiuliza huyu mtu kwani alikuwa na miguu ngapi? Mnanielewa? Sasa kwa sababu sasa mambo itakuwa biometric. Tukishakata mguu yako moja, ukirudi tena tutajua wewe mguu yako ilishakwenda hakuna. The difference between NHIF na SHA. NHIF walikuwa wanalipa on average 20 billion shillings a year. Hii SHA kufikia sasa tumelipa 52 billion. Na by the time we get to 1 year, we will pay between 60 and 65 billion for the treatment of Kenyans. In other words, SHA is paying 3 times more than was ever paid by NHIF, because we want to make sure that every Kenyan, not a few, every Kenyan becomes part of our concern and our program for health in the Republic of Kenya. Ni mnanielewa? So hiyo mpango tumepanga vizuri kwa sababu mambo mawili ni ya muhimu kwa taifa letu: masomo na matibabu. And those are two things I have committed myself that I must sort out, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Kwa mambo ya SHA, Tharaka Nithi is number 9 in the Republic of Kenya. Mjipigie makofi tena. Watu waliojiandikisha Tharaka Nithi ni watu 201,000.
201,000. Around 51, 52%. Sasa nataka mujaze ikuwe 100%. Eh? Mnanisikia? Mujaze ijae 100%. Na ni muhimu kwa sababu ukijiandikisha ndio itatupatia nafasi kama serikali tujue facility fulani, dispensary fulani, health center fulani, hospitali fulani, kuna wananchi kiasi fulani, ndio tuweze kupanga dawa ya kutosha, tupange equipment ya kutosha, tupange wauguzi wa kutosha, ndio tuhakikisha kwamba afya inakuwa haki ya kila Mkenya, sio starehe ya watu ambao wako na uwezo. Every Kenyan must have access to health. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Tharaka Nithi? The future is urban. 50% of our population will be living in towns, cities, and townships by 2050. And it is up to us to determine whether they will be living in organized cities and townships or they will be living in slums like the way we have it today. It is up for us to decide. Tunaelewana? And I have decided, by God's grace, with your support, that we must organize our cities, we must organize our townships, we must organize ourselves so that citizens don't live in squalor. And that is the reason why today we are building 170,000 housing units that are going on in Kenya. We have employed 600,000 young people working, architects, quantity surveyors, engineers, masons, carpenters, plumbers, electricians, watu wa mkono, many people. Because number one, it creates jobs, stimulates our economy, creates a whole construction industry, and also organizes our towns, our cities, and removes people from slums into decent housing. Today, I can confirm to you that go to any town, go to any town, affordable housing is the largest development in any town. Hapa Nairobi peke yake tunajenga 60,000 housing units. Go to Murang'a, go to Nyeri, go to Mandera, go to Mombasa, Eldoret, Kisumu, Kisii, anywhere. We are changing those cities. Na ni miaka miwili tu peke yake. Tell me what's going to happen in 5 years. Tell me what's going to happen in 10 years. Tell me what's going to happen in 20 years. You will not recognize Kenya because it will be a different place because of housing. Muliniambia mahali tutakosania na nyinyi ni hii Nithi Bridge. Si muliniambia hivyo? Muliniambia hii tengeneza hii Nithi Bridge ama tutakosana. Na nilisikia. So hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Mnanisikia? Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Inahitaji shilingi bilioni 7, ni pesa nyingi. Lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge. Na hiyo bridge inatangazwa kesho. Inatangazwa lini? Mkiona, mkifuatilia katika vyombo vya habari ama ile procurement, we are starting procurement ya Nithi Bridge tomorrow. Na sio kwa sababu mmekuja hapa, hapana. Ni kwa sababu mliniambia iko consequences, si ndio? So hiyo bridge tayari tumefanya design, mimi nimeangalia mwenyewe hiyo design iko sawa sawa. Sasa itanyorosha Hiyo Nithi Bridge badala ya kupiga kona kona ndio watu wanazama ndani, tutainyorosha vizuri. Sawa sawa. Na nimesema hiyo bridge lazima ikamilike kabla ya uchaguzi. Mimi sitaki kesi na nyinyi. Ama namna gani? Mimi sitaki kesi na nyinyi nama wale watu wengine. Hiyo nitamaliza kwa sababu ni kweli imeleta hasara nyingi sana kwa watu wa Kenya, si ndio? Si imeleta shida mingi. So it is a very expensive bridge, but we must do it to save lives and to make sure that motorists, passengers, and people using that section of the road do not endanger their lives. And we make sure that there is a safe bridge for the people of Tharaka Nithi, the people of Embu, the people of Meru, going into that whole section of Kenya.